Kitu jipange, sijakataa.
Eh? Hizo simu nimekuachia hata.
Ai, usipasue simu, usipasue simu bana.
Nimeenda. Unajua ni watu wangapi nimekataa juu yako? Eh? Wewe, eh? Eh? Sikupigana lakini surely wewe unaweza feel aje? Ingekuwa wewe.
Of course I know the feeling. Of course I know the feeling.
Hata ingekuwa ni wewe unipate na kucheat na ule best yako close. Kwanza huyu
Hawataki. Eh? Hawadate? Mbona hawataki?
Mwanamke amesema hataki hizo shughuli.
Oh, so hayuko loyal kabisa.
Ah, mazee hayuko huyo mwanaume mazee amesema kabisa hataki shughuli mazee.
Sema sema yuko loyal.
Anyway, leo so lazima ni Oh, uliwasimamisha? Fiti mazee. Anyway. Leo mambo vipi msee baba?
Fiti sana.
Uko good? Mambo vipi Mamilo?
Mambo ma.
Waitwa nani?
Talia.
Imezima? Sawa. So hebu naomba tu mnipatie ruhusa kidogo nikaa hapa katikati tufanye hii shughuli faster bila kupoteza muda. Unajua leo sijapiga hata hapa tumesema tuko Tasia. Sijapiga hata intro, lakini sasa inabidi tu because kuna wengine nilikuwa nasimamisha wanakataa. Najua pia asante, nashukuru sana because tumeamua kusimama tufanye shughuli manzi. Unajua nyinyi ni wapenzi.
Ah.
John Cena amewapembeleza, huyo jamaa amewapembeleza sana kwa kama. Sawa, lakini nashukuru sana. Wameringa wameenda, so ndio hivyo. Sasa bro, nyinyi umesema nyinyi ni wapenzi?
Sana.
Married for how long?
For 3 years.
3 years yote.
Eh.
Mamilo, hivi ni kweli?
Eh, ni kweli.
Sawa. Hebu songa hivi kidogo tukiwa kwenye street. Msiogope kamera. So in a range of 0 to 100 unampatia percent ngapi mpenzi wako?
75.
25 umechukua wapi Mamilo? 25 umechukua wapi?
75.
Eh?
75.
So bro, in a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi hivi?
0 to
0 to 100 unampatia percentage ngapi hivi?
67.
67.
Yeah.
Because amekupatia 75 unaona mpunguzie kabisa.
Inabidi.
Kwa nini man?
Siwezi jua.
Hmm?
Inabidi tu.
Inabidi tu.
Eh.
Anyway, so tunafanya what we call loyalty couples. Ushasikia kitu kama hicho bro sehemu yote?
Eh.
Eh?
Eh, nishasikia mahali.
Ushasikia? Haina issue. Mamilo, ushasikia kitu inaitwa loyalty couples test?
Ah, nishasikia.
Oh, are you sure?
Yeah.
Okay, so mimi hii ndo shughuli tunafanyaga faster faster because unaona kama mnajua hiyo shughuli. Sawa, sawa. Iko sawa? Sawa. Sasa nataka Mamilo tufanye hiyo shughuli faster faster bila kupoteza muda ndo tuone kama kweli hivi kweli. Uko na simu yako hapo?
Simu ninayo.
Mamilo, uko na simu? Leo sitaki nipoteze muda mwingi sana, sitaki giza ingie. Badilishana faster faster tufanye shughuli. Tayari umemwekea mpaka hutaki kupoteza muda. Wrong pin Mamilo. Hebu mwekee tena. Ah, sasa mimi nataka tuanzie calls, messages, WhatsApp, kila sehemu tuangalia faster faster bila kupoteza muda. Sasa rudi nyuma bro. Nataka sasa ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni nani?
Yeah.
Ah, huyo ni dad. Hebu tuone. Dad, hiyo namba hajasave unajua? Bestie. Hao wote unawajua bro ama bestie hujui bestie?
Besti bado sijamjua. Labda anaweza nielezea ni nani.
Bestie ni nani? Usiangalie simu yake Mamilo, izime kwanza.
Beshti. Si ni besti yangu tu.
Besti mgani huyo?
Lax.
Lax?
Mm.
Lax kutoka?
Lax ule mmoja tu mwenye unajua.
Huyo mimi simjui.
Oh, so na anakuambia unamjua bro na alafu unaanza kumruka kipetero kiyesu.
Huyo Lax simjui.
Uko na uhakika umjui bro?
Beste, mbona aliseviwa beste?
Ni vile
Besti, sijui ni besti yangu.
Mbona hukumsave Lax?
Mbona sikumsave Lax? 'Cause we are close.
Close out?
Close. As in he's like my best friend.
bro, si unaona amekuelezea na Lax mwenyewe unamjua lakini unaanza kuruka umjui. Ama umjui?
Huyo simjui.
Anyway, tutaweza angalia hapo tuone vile iko, sio?
Huyo bado sijamjua.
Ngoja nisokote hii nguo kidogo inanipa tabu.
Eh.
Sawa, so hebu tuendelee. Hapo una feel hakuna kitu kingine zaidi ya bestie nini, si ndio?
Huyo bado sijamuelewa.
Haya sawa. So tutaendelea.
Labda tumwangalie kwa message.
Sasa hebu tuende kwenye messages. Sasa nataka sasa Uangalie hapo kwenye message Telcom, TK Paybill, M-Pesa. Oh, huyo best tena ndio huyo.
Yeah. Ndio huyo.
Hata hebu tuone vile anamwambia. Oh. Sasa sinaona ni best.
Ni beshte tu, hakuna makosa yoyote.
Si ndio?
Eh.
Usishtuke sana bro. Usishtuke sana bro. Safaricom, Dad, Tcash. Una feel like hakuna kitu hapo, sio?
Ni kama hakuna kitu.
Lakini unaona sasa karibu ushaanza kumjudge yo best is best ni mpenzi wake, vitu ambavyo unajua at least unajua ukishahakikisha inakuwa fine zaidi. Unaelewa?
Eh.
Okay, so hebu rudi sasa, hebu enda kwa WhatsApp.
WhatsApp.
Enda kwa WhatsApp. Usiogope hiyo WhatsApp hapa bro. Ehe, pole pole tufungua pole pole bro, usiogope kuangalia. Sawa. Scroll tu pole pole, pole pole tu. Ukiona kitu kibaya unamuuliza nina? Una, bestie, mbona mnaongea na bestie sana Mamilo?
'Cause nimesema he's like my best friend. Unajua tu best friend you talk much.
Oh. Ndio hivyo, unajua si vibaya kuongeleshana sana pia. Ehe, pole pole. Andrew. Oh, alikuwa anakuulizia ulisema unaitwa nani bro?
Mi naitwa Aleki.
Oh, ndio maana anauliza Aleki yuko wapi? Unafikiri kuna kitu hapa bro?
Sioni ni kaa kuna kitu.
You feel okay, huyu mpenzi wako unamwamini ama huwa unamwamini?
Muamini unajua ni 50-50.
Ah.
Eh.
50-50.
Eh.
Lakini si unaona simu yake haina nini, haina mambo mengi sana.
Inabidi tu, si unajua wanaume. Eh, haina mambo mengi.
Oh, sasa because haina mambo mengi, what we'll do, itabidi sasa tuangalie yako faster faster, si ndio? Mamilo, congratulations wazee. Unajua mtu ukipata mtu ako loyal ni kitu kizuri sana, kitu ambacho kinafurahisha sana, sio?
Ah.
Nimefurahi sana because uko very loyal, sio?
Mm.
Sasa hebu tuanzie kwenye calls faster faster, kwenye calls. Usiogope kuangalia. Ah, Kamau, unajua majina kama una?
Asiwezi.
Ehe, pole pole ukiona kitu kibaya unamuulizia nina? Niko, naona kana maboi peke yake, mam. My Oh, wewe umesema my queen Mamilo.
Mm.
How do you feel ukisema my queen? Una feel aje?
Sikia tu poa.
Unajifeel mtamu? Unajifeel sukari sukari?
Ah, na feel treasured. Ah. Mm.
Anyway, hivyo ndio inafaa Mamilo.
Mm.
Unapigia mpaka safari kwa mama ndio imekupigia. Ehe, stano. Mbona maboy boy kila sehemu bro?
Sasa bibi yako
So una feel haina haja ya ku
haina haja ya kupigia wengine.
Tuende kwa text.
Eh?
Kwa text.
So hapo una feel hakuna kitu? Sasa hebu sasa fungua hapa pole pole tu.
Mm.
Pole pole, sitaki nikufanyie kazi Mamilo, jifanyie mwenyewe. Pole pole tu, pole pole kwenda juu. Usiogope. Pole pole. Ukifeel kama kuna kitu kibaya, ukifeel kama kuna kitu kibaya unamuulizia. Unamuulizia Safaricom, data for you. Data for you ni gani kwa Jahazi, Belton, Sport Pesa, msee wa kubeti.
Inabidi. Inabidi tu.
Unaweka mabeti kinyama kabisa, sio?
Eh. Eh.
Mhm.
Yeah.
Huyu ni nani Mamilo unashtuka shtuka? Data for you pia sio kwa Jahazi, Sport Pesa, Airtel, My Queen bado anakutext Mamilo. So huwa mna text kwenye inbox. Huwa mna chat WhatsApp.
Both WhatsApp na inbox.
Ah.
Eh,
So na kuna vitu mingi kweli mami.
mami.
Hizi vitu ana score, si score pesa. Bro, ni kama unapenda mambo na kuberi beri hivi.
Eh, inalipa.
Hebu kiasi. Hii namba hajasave lakini naona amechat sana.
Alafu naona mpaka tried call.
Tried calling you. Mbona hii namba inanikalia familia?
Unaijua?
Eh, inanikalia familia.
Oh, so unaijua? Hiyo namba nani? Wewe muulizie.
Hii namba hii si
Gani hiyo?
Yes, 07.
namba ya Beryl.
Beryl?
Hmm.
Eh.
Sasa hebu mami
Hii namba ya Beryl.
Hebu nione. Eh, ni yake.
na hiyo 12 eh?
Eh, ni yake.
Ni yake. Mbona unakuwa unapinga pinga kidogo na kwa kama hutaki kusema?
Eh.
Unamjua huyo Beryl?
Beryl ni msee tumegrow na yeye.
Oh, ni best yako.
Ni beshte yangu sana. Ebu WhatsApp kiasi.
Mbona hujaisave?
Na mbona hujaisave kwanza?
WhatsApp ndo hii.
Haya sasa. Oh, my queen, wewe ndio umepiniwa Mamilo.
Eh, nimepiniwa but still.
Una feel aje?
Mbona hii same same number hii ya Beryl.
Lakini mbona hujaisave bro? Hebu tuona, hebu anamwambia nini?
Mbona hujasave namba ya Beryl?
Hello. I love you. Wengine anamwambia ni gani hiyo? I love you.
Hey.
Hebu usome peke yako. Najua nikisoma utakuwa kama, lakini tayari umeshaanza kumwambia I love you.
Abril ni best tu.
Ni beshte.
Vile tu walikuwa wamegrow tu na yeye. So tumejuana kutoka kitambo.
Yes, tumegrow na yeye.
Eh.
Lakini mbona Juzi alikuwa home. Mbona sikujua?
Amwambia alikuwa home.
Nasikia alikuwa home.
Oh. Nimefika, alafu unamwambia mi niko njoo tu.
Alikuja home last Sunday.
I enjoyed the night. Mlienjoy mkifanya?
Hakuna kitu tulifanya.
Ati hakuna kitu mlifanya. Mtu anaweza sema I enjoyed the night ka there's nothing.
Hiyo ni message tu
Hebu
Ni message.
alituma.
soma ingine mamilio ya chini.
Yeah.
I enjoy tonight.
I enjoyed the night.
Na yeye akamwambia
When ati atakuja lini tena?
Sikumjibu.
Au kumjibu nitajuaje kama ulimpigia?
Unaweza angalia tu kwa calls.
Naweza angalia maybe ulidelete, lakini surely itakuwa aje ati I enjoyed the night, ati when next should I come?
Sikumjibu.
Ni siku gani siko? Surely. Beryl of all people.
Kwa nini?
Sina unafaa kuniambia hiyo nini jibu ni kwa nini?
Mi sina ubaya na yeye, ni beshte tu.
Hauna ubaya na yeye lakini mbona like anaongea it's like there's a thing between you two. Plus hujasave namba yangu, alafu pia unaona
Hakuna kitu.
hajasave namba yake kwa nini?
hajasave namba yake. Mbona? Maybe ni juu naijua ama ni juu ni mse tuko close na yeye, sasa nisiangalie nisione Beryl umemsave, nisiinterfere ka kuchat hivyo kuangalia.
Kila kitu iko, si unaweza angalia. Hakuna kitu nilisha delete.
Okay, nikuulize mbona ulikuwa umeanza kunishuku?
Mimi?
Eh. Unajua mtu hushuku mtu kama yeye anafanya hiyo kitu, si ndio? Like maybe yeye ana cheat.
Ah, bado.
Hii ni evidence. Hiyo huwezi nitoa hapa.
Ya nini sasa?
So bro, mbona usimuelezee Beryl ni mbona anasema she enjoy the night na wewe unamwambia you enjoy too, vitu kama hizo.
Eh, mbona?
Hakuna kitu iko hapo. Message umeona, kila kitu umeona.
Message nimeona, yes nimeona, lakini sinaonyesha for real. There's a thing mnaendeleza.
Hakuna kitu.
Iko aje itakosa aje kukua?
Hakuna kitu.
We, yani venye tu umeangalia simu yangu, kuna kitu yenye umepata yenye inaweza kufanya unishuku?
Ah, sijaona kitu, lakini yangu si umeona kila kitu.
Like sure, hujaona lakini mbona yako? Si nimeona na nimepata makosa like wa? Kai, we sijui hata nikufanyie nini. Unajua ni watu
Bro,
Sasa unaweza nifanyia nini?
wangapi nimekataa juu yako? Eh?
Sijui.
Haujui. Na wewe mbona unataka kunicheat kwanza na beshte yangu close? Si hata at least ningepata hata ni mtu mwingine.
Sijakucheat mimi.
Umenicheat. Hii ni evidence, sio si umeona?
bro, unajua the best thing you need to do ni kuadmit kuwa umemcheat na unajua pia at least ukishamwambia ukweli at least maybe roho yake itatulia na maybe ataamua kukusamehe.
Eh, sijui mbona unajaribu itulie nini? Unajua ni watu wangapi nimekataa juu yake?
Unajua hata nikimwambia haiwezi tulia. Haiwezi tulia.
Kasirika kabisa bana.
Haiwezi tulia.
Eh? Wewe, aki mimi sijui nikufanyie nini wewe. Unajua ni watu wangapi nimekataa juu yako? Hmm? Umenitoa kwetu ukanileta huku ghetto. Nimekaa na wewe. Hadi nimekosa kwenda shule juu yako. Eh? Umefanya hadi take calls za wazazi wangu juu yako. Eh? Alafu unakuja kunicheat. Yaani na mse, yani tuko close, mse nimegrow na yeye.
Na si mimi nimekuelezea sijakucheat bado.
Ni nini sikupeangi? Eh? Ni nini sikupeangi yenye anakupea?
Hakuna kitu unipeangi, unanipea kila kitu.
Alafu mbona unaamua kunicheat na beshte yangu? Yaani hata si huyo ni kaa sister kwangu. Eh? Mimi unajua mimi sipendi hivyo.
Mimi sina ubaya.
Hujanifurahisha. Si umeona kwa nini zangu umepata hakuna makosa yenye umepata. Eh? Eh? Si unijibu.
Bro, si mbona usimuelezee?
Unaendeleza nini?
Unajua kumwelezea ni ngumu juu ashapata kila kitu.
So you feel like so hivi ni kweli huyo Beryl mna date naye?
Ah, inakaa ukweli.
Eh, inakaa ukweli, ni ukweli. Hebu kwanza leta simu yangu.
So hivi ni kweli mna date naye?
Hadi hauna adabu kuniambia ati nikaa ni real mna date.
Hamna.
Eh?
Tafadhali hebu tusonge kidogo hapo tafadhali, msije mkaniangusha hapa ndani.
Ah, hata sieri hata anguke na huko.
Tafadhali, unajua suluhisho si kupigana ama suluhisho si
Pigana lakini saa wewe hata umeona hapa.
Lakini si tunaweza sikizana tu.
Sema ingia kwa tusikizane nini? Hapo unaona kuna kitu tunaweza sikizana. Si hata at least ningepata unanicheat na msee mwenye sijui.
Tunaweza sikizana. Tunaweza sikizana.
Hatuwezi sikizana.
Watu ni kuelewana.
Ah, kuelewana nini?
Sasa wewe unataka tufanyaje?
Ah, si tuachane.
Mbona tuachane, mimi nakupenda.
Juu Mr.
Sasa hapa hata sitaki kupendwa, sitaki kusikia story na kunipenda. Unawezaje kuwa unanipenda na kupea kila kitu and still unataka kunicheat na best yangu?
So haja yako ni kuondoka, sio?
Eh? Si ati story na kuondoka. Hapa huoni kama umekosea?
Bro, why can't you admit kuwa umekosea at least, bro? Lakini asha admit sasa.
Eh, ameadmit lakini guy, woi. Wewe sijui kama unaweza, huwezi nielewa na huwezi ni feel venye nasikia haki. Huyu kijana mimi sijui nimfanyie nini hata. Eh? Nini haki mimi sikupeangi for real.
Hakuna kitu.
Ukaamua kunicheat na best, ukaamua venye nasikia hata sijui.
Siwezi hata omba msamaha kwako. Ni swali tu.
Sidhani hadi kai. Swali kai. Woi.
Mamilo, huwezi mruhusu akuombe at least msamaha na mambo yote yawe sawa?
Haiwezi haki. Haki haiwezi haki.
Haiwezi kwa nini?
Niko venye na my heart. Hata siwezi ji-explain.
Sasa hapo unataka tufanyaje?
Yaani venye tu mimi nakupenda. Ukaamua my most closest friend kunicheat na yeye. Ingekuwa ni wewe umenipata hivyo, ungefeel aje? Kama venye aliona hapa nimesave mtu bestie.
Akaanza kukasirika.
Si umeona venye alikuwa anajifanya hapa?
Sikukasirika.
Ameanza kuweka like ni kama ati tuna ni kama there is something between us. So juu na cheat una expect pia mimi nikuwe na cheat. Mi siwezi kucheat, lakini from now on me and you we are done.
Usimwangushe hapa ndani. Usimwangushe hapa ndani. Usimwangushe hapa ndani, Mamilo.
Unasikia?
Unajua Mamilo pia
From now on
Mbona
usiwe
me and you we are done.
tuachane?
kama uko serious sana. Bro, tafadhali toke hapa kwa ndani. Naona kama mtaweza angushana hapa ndani. Na kitu ambacho mimi sitapenda kabisa. Kitu ambacho sitapenda kabisa.
Mi hakuna pata kitu yenye tunaweza solve. I'm done with this man aki.
Tafadhali, unajua issue si kuachana bana, unajua.
Issue mi hapa yana
Si kuachana, ni kuelewana tu.
si kuachana, ni kuelewana nini hapa?
Basi nimekubali nimekosa.
Umekosa, eh?
Kwani si mtu akikubali?
Eh, umekubali. Mbona ukanicheat na best yangu?
Nimekubali.
Mimi sitaki story ati umekubali ama hujakubali. Mbona ukanicheat na yeye? Ni nini sikupeangi wewe?
Lakini sinaweza kuomba msamaha.
Eh? Aya, unaniomba msamaha ni nini? Niambie kenye sikupeangi ka make to that extent ukaenda kunicheat na best yako. Best, ati best yako, best yangu. Eh? Ni nini nilikunyima? Hmm?
Hakuna.
Ni nini nilikunyima?
Ni nyinyi bro ulinyima bro. Kama ulinyimwa sema kabisa ulinyimwa.
Hakuna. Sijanyimwa bado.
So unapewa kila kitu.
Kila kitu nakupea.
Napewa kila kitu.
Hmm?
Napewa kila kitu.
Eh? Alafu unaamua kunicheat na best yangu. Eh? Of all people wewe. Eh? Mi venye nimekuwa loyal kwako.
Sasa
Surely.
naelewa.
Watu wote wenye nimekataa juu yako.
Pole basi.
Pole. Aki wewe, mi hata
Mamilo, usilie kwenye kamera tafadhali. Unajua pia unajua kupigana, solution si kupigana, Mamilo.
solution si kupigana, lakini surely wewe unaweza feel aje? Ingekuwa wewe.
Of course I know the feeling. Of course I know the feeling.
Hata ingekuwa ni wewe unipate na kucheat na ule best yako close. Kwanza huyu bestie mwenye nimesave bestie. Like unamjua ni best yako hivi.
Naelewa ni mbaya. Naelewa.
Ukiweza pata nimekucheat na unaweza sikia aje?
Naweza sikia vibaya sana.
Wewe unaweza sikia vibaya na unanijibu vizuri sana.
Lakini simesema I'm sorry.
Eh? I'm sorry ni njia ya kwenda wapi? Eh? Ingekuwa ni ungesikia hata hiyo sorry, eh? Venye unakuanga mjealous hivyo, eh?
Sasa wewe unaweza taka tufanye aje?
Mimi, aki I'm done. I'm done with you.
Really?
Eh, I'm done.
So bro, mbona unajua mpenzi ambaye umekaa naye kwa miaka mingi haifai mkosane design kama hii bro. Mbona una cheat na best ambaye ni best yake ambaye ni wa karibu zaidi bro? Unaona unafanya kitu kizuri kweli bro?
Si kizuri lakini unajua unajipatanga tu kwa situation ile yenye unajipata.
Unajipata nini? Ni nini imekosa ukajipata hapo? Acha kunishika, unanishikilia nini?
So Mamilo, unasema kila kitu unampa alafu mpaka mzigo unamzushia alafu ndio
Kila kitu nampea. Hakuna kitu nimemnyima.
Walai.
Alafu saa hizi nampata akinicheat na beshte yangu. Mtu niko close sana na yeye. Mtu nimegrow na yeye, anaamua kunicheat na yeye. Eh? Alafu una expect Kenya anaweza sema I'm sorry. What's that? I'm sorry ni nini?
Hivyo
Ni gari ya
Unajua bro,
ni msaada.
kwenda wapi kwanza?
inafaa useme sorry vizuri, unajua. Unajua kusema I'm sorry haiwezi leta tofauti yote bro. Unajua unafaa muelezee what happened na kitu gani ambacho kitu gani ifanya mpaka ukaanza kudate nini?
Eh, nini ili lead to this? What led?
Hakuna kitu, ule dem ndio alini approach nikajipata.
Eh, alikuwa approach, kwani huwezi mkataa? Unajua ni watu wangapi nimekataa juu yako? Eh? Wewe, eh? Eh? Eh?
Yani na bro, Johncena, sometimes unakosea sana manzi.
Hug nini?
Watu wana hasira alafu unakuwa kama eti peana hug hapa.
Sawa.
Bro, lakini sioni unakosea mpenzi mwingine bro. Mbona unamfanyia hivi mazee?
Ah, unajua mimi nilijipata tu pale.
Alijipata nini?
Nilijipata tu shakuwa.
Kwanza hizo ni majibu zinakaaje?
Nilijipata tu shakuwa.
So hutosheki na mpenzi hutosheki na huyo mpenzi wako?
Ni kutosheka hujatosheka na mimi.
Si ati sitosheki lakini
Sijakupea ukasikia umetosheka, lazima uendee kando.
hiyo swali ni ngumu.
Swali ngumu nini? Hebu nijibu. Eh? Nini?
Hebu mjibu bro, mjibu.
Eh?
Hakuna kitu jipangi, sijakataa.
Eh? Hizo simu nimekuachia hata.
Ai, usipasue simu, usipasue simu bana.
Nimeenda.
Hai hai. Bro, sasa mbona na kama anarusha simu chini karibu anapasua mazee. Sasa hizi simu zote ni zako?
Zote ni zangu, hii ndio nilimbuyia.
So ulimbuyia ndio maana amekuachia?
Eh, ni yangu nilimbuyia.
Uko na uhakika? So you feel like umefanya kitu kizuri kumcheat na rafiki wake wa karibu bro?
Ah, si kizuri, ukifuatilia si kizuri. Eh.
Hebu songa hapa tuongee ama tumfuate kidogo tusikie anasemaje. Ama tumfuate kidogo, tufuate tu. Tufuate kidogo tusikie anasemaje. Harakisha kidogo bro, tafadhali. Unajua haifai umwache mtu alafu amekosewa alafu muache hivyo, hiyo design unajua inauma sana ujue. Bro, unajua usiwe hivyo mazee. Lakini ni kitu gani ambacho maybe kinakufanya unamwacha hii design ambayo hata yeye mwenyewe na feel like ameumwa sana bro? Mamilo.
Hakuna kitu tu, ni kumwomba msamaha.
Mamilo. Mamilo, tafadhali tu nipe muda kidogo tafadhali. Kidogo tu tafadhali. Kidogo tu Mamilo, tafadhali. Hebu sasa mbona unamwachia simu anasema yeye ndiye alikununulia? Hivi ni kweli?
Nimemwachia akae nayo. Akae na vitu zake 'cause I'm done.
Manze. So Mamilo, you feel like yani huwezi msamehe kabisa.
Aki, surely, aki, me I've sacrificed. Ni watu wengi nimekataa juu yake. Na yeye of all people ananicheat na
Toka hapo watoto.
mtu naweza ita sis. I'm so done.
Wah, anyway, ngoja tu nimalize shughuli alafu tafadhali naomba tu nipe dakika moja nimalize shughuli alafu naje niongeleshe. Mazi, unajua leo nimekuwa kita fulani ambapo yani kumekuwa ni changamoto fulani, mwanadada ameumwa sana, mwanadada yani amekasirika ndani ndani, yani vile anaongea una feel like yani mtoto ameumia sana kwa kweli. Anyway, mapenzi yanaumaga sana. Na anyway, hata sijui nisemeje. Anyway, nyuma ya kamera ni mtu mbadi, nikizungumzia mtu mbadi, mtu mnyama kabisa, mtu mnyamwezi. Jua ni Johncena Silver TV mazee. Don't forget to subscribe to his YouTube channel pia. Na kuna wapenzi sijui siweke kwenye nini? Mko poa lakini. Mko fiti? Wamekataa. Anyway. Anyway, haina issue. Unajua huwezi force mtu afanye kitu ambacho maybe hataki. Anyway, pull up.